Unajua tatizo la Azam ni kwamba nao ni kama hizo timu ndogo. Yaani wakicheza dhidi ya timu kubwa wanaonesha uwezo wa tofauti, na wakicheza na timu ambazo ni za kawaida nao wanakuwa wa kawaida. Yaani nao pia ni timu zenye tabia hizo hizo. Yaani Azam sisi ndio tunaona timu kubwa, lakini mentality walionayo ni ile ya zile zile timu ndogo. Unaona ile mechi jinsi ambavyo wamecheza dhidi ya Simba, uliona ile nguvu ambayo aliitumia? Tutaona kwenye mechi ya ambayo wanaenda kucheza Azam FC. Hawezi kucheza vile. Watacheza kawaida kabisa kama ambavyo wacheza dhidi ya Coast mechi iliyopita kabla mechi ya Simba, watacheza kama ambavyo wacheza na Namungo kwenye mchezo uliopita na dhidi ya timu zingine ambazo zimepita. Yaani Azam nayo inakusurprise au inakushawishi ikicheza dhidi ya Simba au dhidi ya Yanga. Yaani ukiwa ndo mara kwanza unaitazama Azam FC ikiwa inacheza dhidi ya Simba au dhidi ya Yanga, ikiwa ndo mara yako ya kwanza unaitazama ile timu, utasema yes, hii timu bora, hii timu ina kweli inagombania ubingwa. Lakini ukiikuta inacheza dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Coastal Union, wanakuwa kwenye the same energy na wale ambao wanacheza nao. Yaani hawaoneshi ule utofauti wao na hizo timu zingine. Kwa hiyo mechi hiyo ambayo inakuja ya Azam sio mechi ambayo mimi naona kama itakuwa na maajabu makubwa. Uzuri ni kwamba tuko hapa hapa tunafanya uchambuzi kila siku. Tutakuja kuijadili pia mechi hapa baada ya kuchezwa. Halafu fanye comparison kati ya mechi ya Azam ya dhidi ya Simba na mechi ya Azam ambayo inakuja. Au tu kama uliangalia mechi ya Azam dhidi ya Coast, ifanye comparison na mechi dhidi ya Simba ambayo wamecheza juzi. Kuna tofauti kubwa sana. Unaona, yaani tutafikiri ni timu mbili ambazo zinashiriki ligi tofauti. Yaani ukizikutanisha hivi kama angekuwa ni watu kawakutanisha, yaani ile Azam ya ligi ambayo dhidi ya Coast ukakutanisha na Azam ambayo imekuja kucheza dhidi ya Simba, ukazikutanisha pamoja, kama ni watu watapigana wauane, kwa sababu yani wanafanya vitu vya tofauti, yani wanatofautiana kabisa. Kwa hiyo naamini kwamba kwa Azam FC bado inaingia kwenye huo mchezo ikiwa ni favorite zaidi, kwa maana ina nafasi kubwa ya kwenda kupata matokeo ambayo ni mazuri kutokana na aina ya kikosi walichonacho. Lakini ushindani ndani ya uwanja sitegemei kuona maajabu makubwa sana, kwa sababu haijawahi kutuonesha hayo maajabu makubwa ikicheza dhidi ya hizo timu za madaraja ya kati.
TV3, TV3, game on.